Western ni macousins wake. Amesema hao ni macousins wake. Watu wa Meru hao ni sasa ni mabrothers. Wamesema sijui watu wa kutoka Mombasa, Waarabu wa Mombasa pia ni cousins. Huyo Gachagua bado amesema kwamba kura ya Wajaluo naye hataki, na akasema tena Bwana Spika kwamba Wakale naye hawataki Ruto, yeye ndio wanamtaka. Bwana Spika, ukisikia ya kwamba saa hii Gachagua ana advise vijana waende wachome ma police station. Saa hii kuna group ingine hapa, there is a malicious group hapa inajiita Gen Z. Leo Gachagua wamewaambia kwamba wahakikishe kwamba police station wakiona wanachoma na mashule wakiona wanachoma. Bwana Spika, tumegundua ya kwamba Gachagua amehakikisha kwamba in the last 2 weeks or in the last 1 week two police stations zimechomwa, at least two. Tunakumbuka kwamba Bwana Spika, police station ya Kikuyu ikichomwa, waliulizwa kwa nini inachomwa Central peke yake. Sasa leo hao wachomaji wamekimbia wa kuchoma Homa Bay ili balance. Wanajiita Gen Z, those terrorist organization. Wanajiita Gen Z kwa sababu walishachoma, walichoma koti, wakachoma gari ya jaji. Na hiyo jaji ndiye anataka wasaidie, wamechoma gari ya jaji inaitwa au magistrate, na wakachoma police station. Leo wamesema kwa sababu walishachoma ingine Kikuyu, wameenda Homa Bay kuchoma ingine. Najua next time sijui mtaenda wapi. Gen Z wako wapi? Mko wapi? Next time mnachoma wapi? Ndio hii wanasema wanachoma Githurai. So tunaambia serikali kwamba this group should be outlawed. And this is a serious thing. This group called Gen Z should be outlawed with the seriousness it deserves. Kwa sababu huwezi kwamba mnasema kwamba nyinyi mtakuwa mnachoma choma. Jana nikitembea town napata OTC walichoma. Na wanachoma tu duka ya mtu, wanachoma, wanachoma. Nani anaendaga town hapa? Najua wengi wenu hamuendi, lakini muende town sasa imenachomwa. Hao vijana unaendaga? Si unaona?
Swali, swali, swali.
Oh, hii swali baadaye. So Bwana Speaker,
Swali. Hebu kuja ulize swali. Bwana Mr. Speaker, mimi nimekuwa town for the last one hour. Sijaona moshi, sijaona tairi ambayo zinachomeka, na member of the bunge hapa anasema saa hii town kunachomeka. Ni wapi? Athibitishe.
Haya, akaa pale. Kaa pale nikujibu.
Wacha kudanganya Wakenya.
Bwana Speaker, huyu ndugu yangu wanga ni jamaa mzuri sana. Ni tu ubaya yake ni kusikia. Nimesema nilikuwa town lini? Nimesema nilikuwa town lini? So unaona, hii ndio ubaya ya kuongea na crowd. Kila mtu anakusikia vile anataka. Huyu amesikia jana, huyu amesikia leo. So unaona vile mna behave. Na ndio maana nasema Gen Z ikuwe outlawed. This is how they behave. They don't even listen. You talk a lot, they don't listen. Nimesema nilikuwa town jana, we umesikia leo. Nini mbaya na wewe kijana? Mimi nimesema jana, wewe umesikia leo. Kwani travel ya sound kutoka hapa hadi hapo ina change? Leo inafika hapo ni jana. Jana inafika hapa ni Bwana, mwache jokes. Mimi nimesema jana. So ndugu yangu ungeenda jana, walikuwa wanachopa huko. Bwana Speaker, nikiendelea, there's also misbehavior yenye ina incur leo. Okanga ni Gen Z. Okanga na timu yake. Na timu yake na umumwambie na, sijui ako hapa niseme kama ako area. Timu yake wengine wako hapa mbele yangu na waona. Walijificha hapa kwa manyuru hapa juu. Wakisema wamekuwa kidnapped. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Wakaita hii TV hii. Wakaita waende wamulike kwa shimo hivi. Waseme kwamba wamekuwa abducted. Okanga na timu yake. Bwana Speaker, mimi ndio nawashow na mnisikize.
Hii TV hii iliwapeleka akawamulika hapo, wakaongea hapo, umejua ndio tumetoka. Kumbuka hiyo shimo ni pahali waliingia kama TV imezimwa, wanatoka kama ati ndio tumetupwa hapa. Bwana Spika, saa hii kwa sababu huyo ndugu yetu mwenye alikufa anaitwa Juan Gilbert. Albert, Mungu arehemu roho yake mahali pema peponi, alikufa na baba yake akajengewa nyumba na akapatiwa pesa kidogo kidogo. Kuna wengine saa hii wanajificha hivi mababa zao pia wapewe pesa saa hii. Kwanza hao wa kutoka mlima. Bwana Spika, kuna kijana ingine kutoka Limuru hapa, kuna msichana mwingine sijui anajiita UDCP. Hii chama imetoka mpya hii. Wanajificha jificha, wanasema wamekuwa abducted. Reason being, waseme serikali ni mbaya, alafu muanze kusanya pesa kupatia mababa zao kwamba wamekufa. Bwana Spika, I'm telling you that there is no abduction in Kenya. Nao watu waamini kwa sababu nyinyi mmeamini hao watu wa TV hawa. Hao watu wa TV ya kuongeza maneno. Sahii jana sasa, jana huyo kijana anasema ati amepatikana na umejua sikushikwa, nilikuwa nimejificha tu kwa sababu nilikuwa nimeogopa. Tunajua na Ruto anawaambianga wajinga ni wachache. Na mimi pia nawashow saa hii. Wajinga wamereduce. Mtatudanganya, mtatudanganya. Na kwanza hapa mlima wameamua kuomba saa hii ni kujificha na kutoa. MP wao alikuwa anaitwa Koimburi, sijui Koimburi. Alitoka na dem kwa kanisa akaingia kwa bar. Akagundua bibi yake anamuuliza uko wapi usiku, akaingia kwa majani chai. Akatoka kesho asubuhi kwamba ati alikuwa kidnap. Akaingia Karen Hospital mbio kusema kwamba alikuwa kidnap. Ikipatikana bila ngoza, ikipatikana kumbe alikuwa demu wake ndio walikuwa wana relax naye kwa sababu bibi amemuuliza ulikuwa wapi. Sasa ati nilikuwa kidnap. Kwani kuambia tu bibi uko na mke mwenza ni kitu ngumu? Kuambia tu bibi umejua nimeongeza mwingine, hiyo ni kitu ngumu? Nyinyi watu wa mlima, watu wa mlima wako wapi wajibu hii swali? Hiyo ni kitu ngumu wa kuambia tu wewe ni bibi yangu, wewe ni mtu wa kwanza na kuna mtu wa pili yako hapa na ndio niko naye saa hii, nitarudi kesho. Kujifanya umekuwa kidnap. Sasa yule kijana amekuwa patiwa publicity na Standard Media, sijui hiyo kijana inaitwa nini, amepatiwa anaitwa nini Gen Z? Anguro. Huyo Anguro amepatiwa nini?
Anguro.
Si umesema anaitwa Anguro. Nyanguro. Ndiangui. Ngui si ni umbwa. Ndiangui. Amepatiwa publicity mingi sana kwamba amekuwa kidnap. Bwana Speaker, that thing is uncalled for. It is uncalled for to claim. And mimi na huwa nauliza swali. Hii watu wanawaambia kwamba sasa Ruto ni mbaya sana, na hii ndio inaleta hii issue yote, na najua wengine watakuja hapa kusema kwamba Ruto ni mbaya sana. Kwa wale wenye walizaliwa watu wa Kenyatta wenye wako hapa, najua wenye wenu hamkuzaliwa wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi, wenye waliona Kibaki, wenye waliona Uhuru Kenyatta, ni nini yenye Ruto amefanya mbaya sana yenye mnatoka hapa mnaenda kusema lazima aende? Ameua wewe, ameua wewe, na wewe unaniongelesha. Nyinyi ndio wao mnajikidnap. Ukiangalia Kibaki, Kibaki aliua watu wengi, watu wengi sana. Anahakikisha kwamba watu walikuwa wanakufa. Na saa hii nikileta mtu mmoja hapa niweke hapa ndani, niko sure hakuna mtu hata mmoja mtu ataniambia kwamba huyu ndio Ruto ameua. Hakuna hapa, kwa sababu unasikia story mingi ati ameua, ameua. Uhuru Kenyatta, watu wanatupwa kwa kina hii kijana inaitwa Yala, watu wanatupwa Yala, watu wanatupwa Yala. Bahati yako huko utupwa huko wakati Uhuru Kenyatta. Hiyo mambo iko kwa inaongelelewa bwana, lakini kwa sababu vichwa zenu zimepelekwa kwa kona, Sasa mnapanda mlima na akili moja, mimi ndio nawashow. Mimi ndio nawashow. Hii mambo Msando vile aliuawa, si mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta, wanaita kanda ya moko ya Uhuru Kenyatta, si ndiye alisema kwamba ndio hii tumemuua, tumemweka hapa. Akapatikana Msando, akapatikana gari yake ikapatikana mlimani. Ama Msando ilipatikana wapi? Ilikuwa hapa mlimani. Wakabeba Msando, mtu mkubwa mwenye anatoka Ugenya, wanapeleka City Mortuary. Hao watu wa mlima. Hiyo nayo hamuoni, hiyo hamuoni. Mnajifanya wakati ya Uhuru wegoko kwa huyo. Nyinyi mnajifanya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa mzuri sana, hakuna mtu aliguza. Sasa nikiwauliza hii swali hamwezi jibu. Wakati ya Kibaki, the doctor, doctor ni mtu amesoma sana, doctor. Dr. Odhiambo Mbai, kwa sababu wanataka devolution ikue kila mahali, ikue kwenu, village yenu. The serious nini, the serious devolution. Anapigwa risasi kwake, anapigwa risasi kwake. Hiyo mnasema hakuna kenye ilifanyika, hiyo ilikuwa sawa sana. So bwana Spika, nikimalizia, kwa sababu wenye hawataki kuongea wananiambia time, nawaambia kwamba hawa wenye wanaitwa Gen Z should be outlawed. That is number one. And finally number two, na nataka muende mfikirie hiyo maneno, kwa sababu hii nchi inaenda kuungua, kwa sababu the terrorism starts this way. Terrorism starts this way. Ukiangalia Taliban vile ilianza na ikakimbiza serikali, wakora wakaingililia, ilianza na hii. Kulikuwa ingine hapa Kisii ilikuwa inaitwa Chinkororo, ilianza na hii. Kulikuwa hapa ilikuwa inaitwa Mungiki, ilianza hivi. Mimi ndio nawashow, na mkitaka irudi ita hii Al-Shabaab hii ya Tanzania ni ya wapi? Somalia hii ilianzanga hivi. Umejua wewe ni mzee na uelewi hii maneno. Al-Shabaab ilianza na wakora kama hawa. Al-Shabaab means vijana in Arabic. Koso kamano. Al-Shabaab means vijana. Na najua vizuri kwamba siku itaanza, wewe utaanza utahama Nairobi. Na njia gani utafuata ukienda kwenu? So mimi nimemaliza na mimi ndio nawashow, mfuate hii maneno nimesema. Asante.